Ambacho kinaweza kikanawiri, hakuna kitu ambacho kinaweza kikafaulu. Ndoa bila misingi ni shida, kanisa bila misingi ni shida, kupata fedha bila misingi na misingi ni biashara. Nikikwambia pokea fedha na hauna biashara mahali ambapo utatoa ile fedha, nina uwezekano hautapata, na kama utapata umekuwa labda umefanya wizi. Bwana Yesu na asifiwe. Ako wapi prophetess? Simama. Tuwe waangalifu sana. Sisi watu ambao tunaitwa Wakristo, ambaye Mungu anatumainia sisi ya kwamba sisi ndio tutakaloinua kanisa. Bwana Yesu na asifiwe. Nimesema hakuna jambo ambalo linaweza likawezekana pasipo na misingi, pasipo na kukaa chini na kuweka mikakati na kuweka na mipangilio na kuweka na majadilioni. Mpendo wa Mungu, hakuna kitu kinaweza kikakuwa mahali pale. Na ndiposa maandiko katika Biblia ikawa ikitupatia mifano kuhusu wapanzi ambao waliopewa mbegu, na mmoja akaitupa kwa barabara ikakanyangwa na ikakauka, mwingine akaitupa kwa miiba, mwingine akaitupa kwa mawe, na hizo zote zikapotea, kwa maana hazikuwekwa katika msingi imara. Bwana Yesu na asifiwe, wapendwa wa Mungu. Lakini yule ambaye alienda kuweka katika mchanga uliokuwa mzuri, ulikuwa na mbolea, lile mbegu likafanya vyema. Bwana Yesu na asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kusimama. Kusimama, tupige makofi
Ni wakati wa Wakristo ama watumishi wa Mungu ambao Mungu anawapenda na anawasikiliza kila siku, wakapate kuelewa tuko katika nyakati gani na tunastahili kufanya nini ili maisha yetu tusaidiwe ama maisha yetu tusaidike, kwa maana msaada uko mahali hapa.
na Mungu
Ile chochote tunalia ni kwa ajili yake iko mahali hapa. Amani iko mahali hapa, tunafaa tupate mahali hapa. Uzima tunafaa tupate mahali hapa. Maendeleo inafaa tupate mahali hapa. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini maendeleo pasipo na msingi itapatikana? Haiwezi patikana. Kuna unabii umekuwa ukitembea miaka kadha wa kadha kutoka kwa kanisa kubwa. Bwana Yesu na asifiwe. Na unabii huu umekuwa tu ukitoka na unasema dunia inaisha. Bwana Yesu na asifiwe. Mpendwa wa Mungu. Hello. Imekuwa tu ni neno moja, dunia itaisha mwezi fulani, dunia itaisha msiku fulani, dunia imeisha mwaka fulani. Hiyo ni neno la kiunabii kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Na ndiposa nimesimama leo nitangaze katika mataifa, nitangaze katika makanisa ya kwamba huo ni ukweli na ni ukweli mtupu kulingana na maandiko jinsi nitakavyokuletea. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Ninaomba unisikilize sana na unielewe. Nyakati ambazo tuko, usipopata ufunuo wa hali ya juu, utaishi katika maisha ya Musa. Bwana Yesu na asifiwe. Hatuhitajiki kukaa katika ufunuo wa Musa, hatuhitajiki kukaa katika ufunuo wa Elisha. Tumetoka katika ufunuo wa mitume. Sasa ndio akina hawa Elisha wale wa juu zaidi. Sasa sisi ndio manabii wale wa juu zaidi. Sisi ndio mitume wale wategemewao. Sisi ndio Mungu anafaa kunena nasi moja kwa moja.
Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Wewe unanielewa? Tumeulizwa swali. Bwana asifiwe. Swali moja ya kwamba wewe asubuhi ya leo, the year of 2026, umesimama kama nani? Bwana Yesu na asifiwe. Ikiwa ni yake ya kwanza ya mwaka wa 2026, katika madhabahu hii kuna mwalimu amesimama mahali hapa na akauliza swali ya kwamba asubuhi ya leo wewe umesimama kama nani? Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Tukapatakana ya kwamba kama umesimama kama mtumishi ama mjakazi, wewe hauna nguvu ya kuamulisha chochote. Lakini kama umesimama kama mwana, ambaye mwana ni mtoto mzaliwa kwa baba, ni kumaanisha mbingu ama nyumba ya mbingu ya ufalme wa mbinguni ni ya babako. Kwa hivyo uko na mamlaka ya kumtuma mjakazi. Wewe uko na mamlaka ya kugawa vyote ambavyo ziko ndani ya baba yako. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Shandela, achana nayo. Wewe mwaka wa 2026 umesimama kama nani? Na tukaona kama unajiita mtumishi tu, kuna mambo ambayo hautaweza kufikia. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini kama utaitwa mwana, ni kumaanisha alama ya baba ingali ndani ya mwana, nguvu ya baba ingali ndani ya mtoto. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndiposa Yesu anatuambia ya kwamba mnaomwamini Mungu, mimi ni mwana wake, niaminini na mimi. Kule kuna makao, nimekuwa huko, na kama hakungekuwa na makao ningeliwaambia na mapema. Bwana Yesu na asifiwe. Na baada ya Yesu kusema hiyo, akasema nitaweka misingi, nitalipanda kanisa na nguvu za kuzimu hazitalishinda nguvu. Bwana Yesu na asifiwe. Kumaanisha kanisa imewekwa na misingi. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Ile tumekuja. Sijui kama umenielewa kabisa. Nimekuambia tunazungumzia misingi. Ile imetangazwa hapa, umesikia kitangazwa ni misingi ambayo inafaa kuendelea katika nyumba ya Bwana. Na tukaona without misingi, ukipata kuna jambo lolote linaleta msenge mnenge kwa maisha yako, enda uangalie imetoka wapi. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Enda uangalie imetoka wapi. Mungu, Biblia ilitufundisha hapa Jumapili iliyopita. Akasema yeye Mungu, Kutoka 3:14, alimwambia Musa akienda Misri. Musa alimgeukia akamuuliza ya kwamba hawa wana wa Israeli wakiniuliza nimetumwa na nani, nitaenda kuwaambia ni nani? Bwana akawaambia, enda uwaambie mimi ni Bwana Mungu na niko vile nilivyo, yaani misingi yangu ni imara tangia mwanzo, sibadiliki. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Enda tu waambie tu hivyo, jina langu ni Yehova na niko vile nilivyo na sibadiliki. Kumaanisha Mungu mahali alipo, kulingana vile Apostle alisema, Mungu akifundisha Sunday school, Mungu anakaa katikati ya sifa. Ukitaka kumuona ni lazima uanze kwa maombi, uingie kwa maombi, uzunguke kwa maombi, uingie kwa sifa.
Ndiposa utakapomfikia Bwana. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Mtu ananielewa kweli? Halo? Mtu ananielewa? Mimi sioni kama unanielewa. Ninataka kukuleta mahali ambapo unabii umetoka na ikawa tu wanasema ya kwamba dunia inaisha. Wengine wakasema mpaka mwezi. Bwana asifiwe. Tukasubiri tuone, tukikosa kula ugali na githeri, vitu za dunia, tukaendelea na kula githeri. Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu. Nataka kukufundisha leo ni dunia gani imeisha. Ni dunia gani imeisha? Leo hii asubuhi ya leo, Bwana amekuwa akisikiliza maombi kupitia kwa wacha Mungu wake. Amekuwa akiangalia makanisa, amekuwa akiangalia mitume jinsi wanavyomwabudu, amekuwa akiangalia washirika jinsi wanavyomwabudu. Akatuma neno. Bwana asifiwe. Akasema dunia inaisha. Bwana ametazama kusanyiko kubwa. Bwana asifiwe. Ametazama kanisa, akapata wingi wa wacha Mungu wake walio mahali pale, wamepelekwa mahali pa madhabahu mbele yake, ni kwa sababu ya shida zao. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Watu wameingia katika nyumba ya Bwana ni kwa sababu ya shida zao, wala sio kumpokea Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Watu wanakuja waponywe, watoke waondoke. Haleluya. Watu wanakuja wakilia ndoa ikitengenezwa waondoke. Watu wanakuja ni kwa ajili ya miujiza, wakipata waondoke. Watu wanajaa Kasarani wapokee uponyaji na miujiza, wapokee nyota, wapokee vitu za dunia, wapokee magari. Watu wanakuja kanisani wapokee magari, wapokee biashara, wapokee maduka, wapokee maploti. Wakishapata hizo wameridhika na wanaondoka. Kwa hivyo Bwana akatazama na akasikiliza mafuta ikiuzwa pesa mingi, akaona vitambaa zikiuzwa ovyo ovyo, akaona unabii unatolewa ovyo ovyo, akaona ya kwamba kila mtu akipata neema, akipata upako, anafungua kanisa yenye haina misingi. Bwana akasema dunia imeisha. Bwana asifiwe. Mungu akaangalia vitu kulingana na vile zinaendelea. Ile kanisa Yesu aliyoacha imebadilika, imekuwa ni moja tu, ni Heaven's Gate. Ndio unaweza kuongea ukweli uishi. Bwana asifiwe. Huko kwingine jaribu uongee hivyo, jaribu utanje kitambaa, utanje miujiza, useme kupokea passport ni hii ni upuzi mko nayo. Utaona mahali utawekwa, utawekwa kwa blacklist, utafungwa, utazimwa kama taa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana akatumia neno moja, ikiwa mtaniabudu namna hii, basi hakutakuwa na kanisa na dunia imeisha. Taa ni nuru, ikiondoka ulimwengu ujae giza, dunia imeisha. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Kuna mahali tumepita. The year of 2026. Mpendwa wa Mungu, fungua moyo wako na unisikilize. Kuna uwezekano maisha yako itabadilika leo hii na hutawahi teseka tena Maisha yako milele na milele. Sitakwambia upande kitu chochote. Mimi sitakwambia toa mbegu kifungu fulani. Ninakuomba tu ufungue masikio ili usaidike. Bwana Yesu na asifiwe. Ni kwa ajili ya kushiriki baada kama zile tukawa tumepotea, tukawa hatujiamini tena ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Na tunaweza amulisha kila kitu. Halo. Anza kupata ufunuo wa hali ya juu. Hapa tumeshapita. Methali. Andika mahali. Methali 3:19. Methali 3:19. Biblia inasema hivi: kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Bwana Yesu na asifiwe. Wale ambao wanashangaa ni neno ya Mungu ambayo inasema dunia linaisha, wakumbuke neno katika Noa. Kuna neno Mungu alilolitamka. Bwana Yesu na asifiwe. Na sisi wote tumetoka katika kile kizazi cha Noa. Kuna harufu Mungu alisikia mahali pale, na ilikuwa ni sadaka alikuwa ametolewa baada ya kumponya Nuhu akiwa na familia yake, na yeye akasimama akatembea tembea na akatamka jambo, akamwambia ya kwamba kulingana na vile umefanya, sitamaliza dunia kama vile nimemaliza leo. Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu. Kwa hivyo wale wamekuwa wakisubiri dunia ipasuke katikati tukose kula ungali, kuoa na kuoana, wale wasahau. Bwana asifiwe. Lakini sasa dunia inasemekana itaisha. Dunia itaisha namna gani? Kuna vitu zitaenda kuondoka duniani mzima mwaka wa 2026. Bwana asifiwe. Biblia hii inatufundisha nini? Zikifika nyakati za mwisho kuna mambo mtaona, manabii wa uongo, mitume wa uongo, visarakasi zitaonekana na zimeandikwa kwa Biblia. Juzi mumesikia habari. Bwana asifiwe. Mtu ametengeneza haka, watu waingie ndani na mali yao. Bwana asifiwe. Ili waponywe na kumalizwa na dunia inaisha. Hawakuelewa ufunuo, naye jangili akapata na nafasi ya kutengeneza fedha na mali ili andiko litimie katika Biblia. Bwana Yesu na asifiwe. Na kwa sababu sisi hatupendi ukweli, tunapenda mambo ambayo hayana msingi, ndiposa tunapatikana leo hii tunakosa kujiamini kama wana ambao tunaweza omba kitu kwa Mungu tukapewa. Tunaenda kutafuta watu, na katika kupata kutafuta watu unapatikana umekufa shakaola. Bwana asifiwe. Mnaingia kwa maombi muombewe wewe na mke, unatoka peke yako, mmekatanishwa katikati. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Haukufuata misingi jinsi ipasavyo. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Watu wamependa vitu za haraka haraka. Watu wamejaa kwa mikutano kubwa kwa sababu wataambiwa pokea ngari, pokea passport, pokea sijui bwana, pokea huduma, pokea neema. Watu wanataka zile vitu, naye Mungu anasema hizo vitu zimeisha. Wewe ambaye mchana huu wa leo tuko pamoja katika Injili, ninataka tuelewane ya kwamba kuanzia leo hii wewe unaweza ukajiitia Mungu, wewe unaweza kuomba, wewe unaweza kutafuta misingi ya Mungu.
Kwa maana iko vile ilivyo na haikubadilika.
Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Nayo ni kwa kufanya nini? Mathayo. Biblia inasema Mathayo 7:13. Andika hiyo na before uandike hiyo, andika Zaburi 34. Hiyo itangulie kwanza. Zaburi 34. Zaburi 34:19. Umefika mahali pale? Sijui kama umefika mahali pale. 34:10 na 9. Acha tusome Mathayo 7. Mathayo 7:13. Tuone Biblia inatuambia namna gani. Nimezungumza kuhusu makutano kubwa ambayo Mungu ameona wanaoitwa wacha Mungu, mbati Mungu amekataa. Bwana asifiwe. Lakini sasa Bwana anasema Mathayo 7:13,
ingieni
kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu.
Mlango ulio mwembamba ndio mlango ambao ni wa wachache, na ndio mlango ambao uko na misingi ambaye ni kumkubali Kristo Yesu kulingana na vile tumefundishwa mahali hapa, ni kumkiri Kristo Yesu kwa kinywa chako na kumpokea kutoka ndani ya moyo wako na uamini.
Bwana Yesu na asifiwe.
Ukishaamini kuna jambo litafanyika katika maisha yako, kama vile tumeambiwa kutoka kwa Matendo ya Mitume ya kwamba walipokwisha kumaliza kuomba, kuna jambo lilifanyika mahali pale ambapo ilikuwa ni tetemeko na ikashuka, na wao wakapokea nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Haleluya, watu wa Mungu.
Kwa hivyo huu mlango ambao ni mlango ulio mwembamba, mlango ambao haufurahishi katika macho ya kibinadamu, ufuate, utafute huo mlango, ndio mlango utakao kusaidia. Kwa sababu gani? Soma hapo chini.
Biblia inasema namna gani?
Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendao upotofuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko imetuweka wazi, imesema kana ya kwamba
haleluya, watu wa Mungu,
tutafute njia iliyo nyembamba ambaye ni Yesu Kristo, njia ambayo ni upanga, upanga wa kukatakata magungu iliyomea ndani yetu, upanga wa kuondoa misingi ile tumepandwa ndani yake. Tumetolewa kwa msingi wa Kristo, tumepandwa kwa msingi wa muasi, tumepandwa kwa msingi wa mdanganyifu.
Bwana Yesu na asifiwe, watu wa kanisa. Haleluya.
Na tukaanza kuingia katika mlango ulio mpana ambao unaonekana na wengi na unakaa kama ni mlango mwema, na ambapo ni Mungu anasema ya kwamba ni mlango ambao hauna msingi.
Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Tumekatazwa kabisa. Usiwahi toka hapa ukisema ya kwamba kanisani kwetu ninaonanga tukiwa wachache na hatuongezekangi.
Mlango ulio mwembamba, mlango wa haki na wa ukweli, ndio mlango ambao umebaki. Mlango mpana umeisha.
Na umefungwa, na ndiyo inaitwa dunia imeisha. Utatafuta miujiza huko na miujiza haitapatikana.
Wacha nikwambie wazi kulingana na Ufunuo tafadhali. Bwana Yesu na asifiwe. Saa hii miujiza imepotea ndugu zangu. Na ikipatikana ni miezi 3, unahangaika kama mtu amekatwa mikono. Bwana asifiwe mpendo wa Mungu.
Kwa hivyo Kristo Yesu ndiye anadumu milele.
Rudi pale nyuma, Apostle, niandikie 7. Niandikie Mathayo wa 6:19. Ni kwa nini Biblia inakasema vile ilivyosema? Nisomee. Nisomee kwa lugha ya Kiswahili 19. Kwa nini Biblia inasema hivyo?
Amen. Mathayo 6
19.
Mathayo 6:19. Biblia inasema ya kwamba msijiwekee hazina duniani.
Haleluya, watu wa Mungu.
Nondo na kutu viharibupo na wevu huvunja na kuiba.
Hii maandiko haijaanza kutuonya leo. Bwana asifiwe. Ilikuweko tangu mwanzoni ya kwamba msijiwekee hazina duniani, kwa maana dunia litaisha, nayo ndiyo hiyo inasemekana imeisha. Hazina kuweka duniani ni nini? Nimeweka mawazo kwa maploti ya dunia, nimeweka mawazo kwa waganga wa dunia, nimeweka mawazo kwa wachungaji, nimeweka mawazo kwa fedha, vitu ambavyo zitaisha. Weka hazina yako, njoo mbinguni, mahali ambapo kuna Kristo Yesu ambaye akishuka mtaondoka na yeye na anaishi milele.
Bwana Yesu na asifiwe. Sio fedha zetu. Unajua tukikosa kupata ufalme tunasemanga na basi tutasema yani tuzijenge maploti. Sijakukataza,
lakini usione maploti ya kwamba ndiyo mwisho wako.
Bwana asifiwe. Kama saa hii tuko Januari, nataka nizungumze na wamama katika Injili. Saa hii huu mwaka, kama kuna chama unakuanga nazo zinaelekea 10, ya unga sijui ya weekly, ya wiki mbili na ya mwezi sijui ya mwaka mzima, tafadhali na kuhakikishia enda punguza kama hutaki ukufe mapema. Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu. Punguza hizo chama na ikiwezekana weka chama mpya. Huyu mtoto ambaye anaenda grade 6 anataka pesa. Huyu wa grade 9 anataka pesa. Hii mambo imebadilika. Maisha ndiyo hii imebadilika. Dunia imeisha. Na tunaomba tukubaliane na wewe. Bwana asifiwe.
Mambo ya maisha ya dunia imepanda.
Tunangojea Kristo.
Naye Kristo akishuka apate kuna mtu ambaye ni wewe umekubali kupitia kwa mlango mwembamba, atafurahia sana.
Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Mtu ananielewa kweli? Mtu ananielewa kulingana na vile hii ninahubiri hapa, sio ile ya kushangiliwa. Lakini kama wewe ni mcha Mungu na unataka Mungu akubaliane na wewe vizuri,
Mungu anasema vizuri ya kwamba wakati wa utawala wa Babeli, wakati Nebukadneza alikuwa ameteka watu mateka, watu wakahangaika, yeye mwenyewe alishuka na akaongea kuhusu watu hawa, akawaambia ya kwamba nendeni mkajenga nyumba, muishi, mukae na mwanze maisha, na kukipatikana mtu ambaye atanitafuta kwa roho na kweli nitaonekana kwake. Malaki 3 andika 16. Kuna mazungumzo imefanyika mahali pale baada ya uongozi mbaya ikavuruka dunia na watu wakapotea na Mungu akawa hajulikani. Lakini Malaki 16 inasema na kukapatikana watu wale ambao ni kama siku ya leo ambao tumekaa chini, wakazungumza, wakaongeleshana, wakasemezana, Kukapatikana watu ambao walielewa kumcha Mungu ni nini na wakamweka Mungu mbele, naye Mungu akasikia akiwa juu mbinguni, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa. Haijalishi dunia imeisha, miujiza haipatikani kwa rahisi, vitu za dunia hazipatikani. Kunaye Mungu ataona leo na kitabu kitaandikwa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Niangalilie Malaki 10.
Iko hapa tu. Iko hapo nyuma ya Mathayo. Nyuma ya Mathayo. 3:16. 3:16.
Malaki 3 mstari ni wa 16. Biblia inasema ya kwamba ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake.
Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba licha na kuwa tumefika mahali tumefika na tukawa hatuwezi songa mbele, ni mambo inaendelea na kusambaratika, na kukapatikana watu ambao ndani ya mioyo yao walitamani kumuona Mungu. Haja yao haikuwa ni miujiza tu, haja yao haikuwa ni biashara na fedha, haja yao haikuwa ni kuponywa. Wakapatikana wakisemezana na wakaitwa wacha Mungu, kwa maana aliwasikiliza na akaona watu ambao wamerudi katika misingi ile aliyoweka ya kanisa, na akaelewa na watu wale, kitabu cha ukumbusho kikaandikwa. Na ninasema asubuhi na mchana wa leo, kuna uwezekano siku ya leo kitabu cha ukumbusho kikaandikwa. The mwaka of 2026 before hujafika katikati, wewe ukuwe mmoja, mimi nikuwe mmoja kati ya wale waaminifu, wale wametii kupitia mlango mwembamba.
Halo watu wa Mungu, nimekuwa nikipata ufunuo mwaka jana ya kwamba neno ya Mungu irudishwe mwanzo. Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu. Ilimeenda kutoka mbali na ikifika katikati imeharibika. Neno ya Mungu irudishwe mwanzo. Kwanza Mungu ajulikane alikuwa anaishi wapi, Mungu alifanya nini, mwanadamu alitoka wapi, nini kilitokea, mamlaka ya mwanadamu ilikuwa ni nini, uhusiano wa Mungu na mwana ulikuwa ni nini, na baada ya kupotea ikachukua muda kiasi gani. Bwana Yesu na asifiwe. Baada ya mwanadamu kuasi, amekuja kuokolewa kwa kizazi cha Daudi cha 14. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Ndiposa Mungu mwenyewe ameshuka duniani ili aweke misingi yake imara tena. Bwana asifiwe. Kwa maana misingi ya kwanza imeharibika.
Leo hii ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye atashika hiyo misingi ya kuomba asubuhi, kuomba na kutubu mchana na jioni, na kusoma neno, si kutafuta watu, si kutafuta mali. Mali iko ndani ya uzima wa milele na ambaye ni Kristo Yesu.
Bwana Yesu na asifiwe. Mkianza kunishonea, Bwana asifiwe. Mkianza kunishonea ile nguo, mnitafutie na upanga. Hata kama ni ya plastiki, usinitafutie ya chuma. Mimi nitatembea na ile kitu ambacho watu sasa hawawezi wakakubaliana nayo. Walikubaliana na fimbo ya Musa, watu wamekubaliana na vitambaa na maji na mafuta, lakini mimi natembea na hii. Bwana asifiwe. Yeah, ndio uelewe ni hapa kuna kukatwa, na ukikatwa sio vibaya. Hiyo sehemu imekatwa imeanguka chini, imesababisha wewe uwe mwembamba, utoshie katika ile njia. Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu, kwa maana hiyo njia ni nyembamba. Haleluya, watu wa Mungu.
Hapo tumefika, umeshika kitu kuhusu misingi hii. Jameni, kama tunataka kuenda mbali, tusitamani hii injili ya kupokea. Hiyo nimekukataza. Utapokea hewa mwaka iishe. Utaikuwa kwa madhabahu mwaka mmoja. Vile ulikuwa unatamani, unatarajia itafanyika, ikose kufanyika. Mwaka wa pili uondoke. Na ukipata next hiyo mwaka ingine, Sister Emily amebarikiwa, uanze kusema ni majini. Kanisa gani? Na nilikuwa hapo mwaka mmoja na sikuona hiyo kitu. Na huyu ndio amebarikiwa hiyo mwaka ingine. Uanze kusema ni mashetani, ni Illuminati. Huyu Joseph ni Illuminati. Illuminati gani? Wewe ndio umeshiriki kwa mwaka mmoja. Ukitaka ya kupokea, na yeye alikuwa anamtafuta Kristo, naye Kristo ndiye amebeba kila kitu. Bwana asifiwe, mbele wa Mungu. Hapa ndio utasikia. Na hiyo utaona huu mwaka dunia mzima watu wakubwa wataanza kupigana. Nimekaa hapa mwaka mzima, ukiniambia toa utapokea, toa ukipokea sijapokea, nirudishie. Utaona mtu wake, utaona record. Bwana asifiwe.
Na hii itatokana kwa maana hatumtafuti Kristo Yesu, tunatafuta dunia. Nayo dunia unabii umetolewa, imeisha. Biblia imekataza hazina zote, mwenye ameweka hazina duniani hakuna. Yule atambaki na hazina ni yule anamtegemea Kristo Yesu.
Secretary. Hiyo ndio hii, mtanisonia mnitafutie hii ya plastiki. Niwekange hapa kinjeshi, nikitembea tu nitembee hivi. Kwa sababu gani? Hakuna haja nikutanganye hapa tukifika mwezi wa 9 tuanze kuchukiana. Huyo pastor ni wa uongo. Aliniambia nitapokea hii.
Tutajadiliana mimi na wewe hapa. Tutakanyanga kwa huu msingi, hata wewe kanyanga.
Bwana asifiwe.
Pastor akiomba kwake, ukimwambia kuombee na wewe omba. Biblia inasema ya kwamba mbingu ni ya wale ambao watakao kuwa na nguvu, na Bwana ni Bwana wa majeshi. Mimi sijui wewe ni mwanajeshi wa aina gani, ikiwa ni wa kuonewa mambo.
Halo, wewe ni mwanajeshi kweli?
Ikiwa unatarajia kuonewa, ikiwa unatarajia pastor hapo apostle akikanyanga hapa kwa kufunga siku 3, na wewe funga huo moja.
Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Apostle, Bwana Yesu na asifiwe. Apostle, na kanisa, Mungu asaidie mtumishi wetu pastor.